Zote ni kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Siku zote tunakuwa tunapenda ushindi, tunapenda kufanya vizuri, na hii ni mechi ya kwanza tunaenda kucheza katika qualification mpya za kuwania World Cup. Nadhani muhimu ni kuja nadhani tumejiandaa vizuri, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa katika nafasi nzuri ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia. Na hicho ni kitu muhimu kwa sababu ni mechi ya kwanza. Ni muhimu kuweka picha. Mechi ya kwanza ndio itakayotoa picha ya mwendelezo wenu katika qualification za World Cup.
Maana saa hii inaonyesha
Timu nyingi ambazo unakutana nazo ni ambazo ulishawahi kucheza nazo nyuma, lakini haina maana kwamba unaenda kucheza na timu ambayo imeandaliwa the same. Vivyo hivyo na sisi hatuwezi kuwa tumeandaliwa sawa kama ambavyo tuliandaliwa mwaka jana. Kwa hiyo nadhani walimu watakuwa wamewaangalia wapinzani, wamegundua ni sehemu gani wana makosa, na wamejaribu kutuangalia na sisi, na wameangalia mechi ambazo labda tulicheza na wapinzani kipindi cha nyuma ili kupunguza makosa ambayo tuliyafanya katika hizo mechi. Kwa hiyo pia nadhani sisi tuna mwalimu mpya ambaye katika qualification za World Cup ya mwaka jana hakuwepo. Kwa hiyo anajua ni kiasi gani ataiandaa timu yake kwa ajili ya kupata matokeo ambayo anayataka. Mimi siku zote nimekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuwa motivate, kwa ajili ya kuwaambia wapambane, kwa ajili ya kutengeneza umoja katika timu ili tuweze kufikia malengo ambayo tunatamani siku zote kuyafikia. Kwa mfano tumepata nafasi ya kushiriki kupata tiketi ya AFCON. Kwa hiyo siku zote tunajaribu kutengeneza level mpya ya timu ya taifa ya Tanzania, na mimi nikiwa kama kiongozi kujaribu kutengeneza grupu ambalo litakuwa na siku zote linapigania mlengo wa kutengeneza level mpya. Hii ni challenge nyingine. World Cup qualification nadhani ni muhimu. Vijana nadhani nimeshaongea nao na nitaendelea kuongea nao, wanatambua kwamba ni muhimu kutengeneza mazingira ya kupush kwenda kwenye level ambazo before labda tulikuwa hatuwezi kuvifikia. Kwa hiyo tufikirie huko na tupambane kwa ajili ya kwenda juu zaidi.